Steve Nyerere, leo ni siku ya usaili ule ambao mmeutangaza kama Swahili Flix, na asubuhi tumefika tumeona umati mkubwa wa watu ambao wamejitokeza hapa, lakini pia kubwa kuna tukio ambalo sio la kawaida limetokea Morogoro. Ni watu zaidi ya 50 wamefariki kwa ajali, wameungua moto. Labda nyie kama Swahili Flix na leo mlikuwa mna usaili, mnasemaje kuhusiana na hili tukio ujumla?
Kwanza tunapenda kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Morogoro, Watanzania ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine, familia ambazo zimeondokewa na ndugu, jamaa na marafiki kwa ajali ambayo imetokea. Sisi kama Swahili Flix tunaungana na Watanzania wote wote ambao wamepoteza ndugu zao kule Morogoro. Tunaamini sisi tuliwapenda, lakini Mungu amewapenda zaidi. Lakini pili, tunawapa pole familia zilizoguswa. Kuna watu wamepoteza watoto, kuna watu wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Lakini zaidi tumepoteza nguvu kazi katika taifa la Tanzania. Tumepoteza watu ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Watu 50 sio watu wa mchezo mchezo tunapowapoteza kwa ghafla. Kwa hiyo kwa niaba ya Swahili Flix napenda kuipa pole serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli kwa kuondokewa na wachapakazi na watu hodari ambao walikuwa na ndoto ya kulijenga taifa hili. Lakini pili, niipe pole familia ambazo zimeondokewa na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki siku ya leo. Lakini tatu, niwape pole Watanzania wote walioguswa na tukio hili, maana hili sio la wakazi wa Morogoro tu, hili ni la wakazi wote wa Tanzania ambao wameguswa katika tukio hili. Mungu ni mwema, Mungu hachelewi na Mungu wala hawai. Kila jambo ambalo linafanywa na Mwenyezi Mungu yatupasa kusema asante sana. Na mwisho ni washukuru wasanii zaidi ya wasanii 500 ambao wameweza kuzuia na wengine wanakuja kuja kufanya usahili wa Swahili Flix. Nataka niwahakikishie Swahili Flix inaenda kujenga uimara wa msanii, unaenda kutimiza ndoto ya msanii, unaenda kuleta mapinduzi ya sanaa, lakini zaidi unaenda kutimiza milo mitatu, unaenda kujenga heshima ya msanii, unaenda kujenga utajiri wa msanii, lakini inaenda kujenga thamani ya msanii. Hii ndio Swahili Flix. Saa ya ukombozi ni sasa. Twendeni kiganjani online tukaangalie filamu mpya. Niwaambieni tu Watanzania wenzangu, katika industry kubwa duniani ni industry ya filamu. Haina mtu yoyote ambaye anaweza kushindana na industry ya filamu. Lakini industry ya filamu imetoa ajira kwa vijana wengi. Imetoa ajira kwa vijana wengi. Huwezi kutengeneza filamu peke yako, lazima kuwe na wasaidizi zaidi ya watu 20. Na katika industry ambayo ina watu wenye akili duniani ni filamu, kwa sababu wanasoma skripti, wanatengeneza vitu vizuri. Na katika industry ambayo tunaweza tukaisema haifananishwi na mtu mwingine yoyote ni industry ya filamu. Kupitia Swahili Flix na wahakikishia hatuko local profile, vichwa vyetu viko vizuri sana, hatuko nini local profile, tumejipanga, tuko juu. Swahili Flix ni kama lami. Lami haijawahi kuwa na mabonde, lami unapita na magari yanafika salama. Nataka niwahakikishieni Watanzania wenzangu, saa ya ukombozi ni sasa. Wasanii wenzangu na vile vile chipkizi ambao tunakuja kuwapata hapa leo wanaenda kuokota dodo kupitia Swahili Flix. Twendeni tukafanye kazi. Ile local profile tena hamna, sasa hivi ni low profile and injection full. Asanteni sana. Sisi kama Swahili Flix na kwa niaba ya Swahili Flix na msemaji mkuu, kwa wale wote ambao wamefiwa na wametangulia, tutatoa ubani wetu wa shilingi 500,000 kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenzetu ambao wako wametangulia mbele ya haki. Na kwa niaba ya wasanii wenzangu, majaji ambao wako hapa na wafanyakazi wa Swahili Flix, tumeguswa sana na hili tukio la wenzetu ambao wamepata matatizo kule Morogoro. Kwa hiyo tutaiwakilisha kwa muhusika shilingi 500,000 ya pole kwa niaba ya wasanii wa filamu Tanzania. Asante.